Katika darsa zetu hizi tumepata masuala mengi ambayo kwamba yanafanana. Moja kati ya maswali ambayo kwamba yanafanana ni kwamba mimi mume wangu amekaa muda mrefu haji kuniangalia, au mimi mume wangu ni muda mrefu hanipi nafaka yangu, au mimi mume wangu twalala pamoja lakini hana muashara na mimi, au mimi nina miezi 9 au nina miezi 7 au nina miaka 2, mume wangu mimi hana habari na mimi, hanipi haki yangu ya chakula wala hanipi haki yangu ya ndoa. Je, ustadhi, hapa kuna ndoa kweli ama mimi nafaa kuolewa tena na mume mwingine? Twasema la, haya yote ambayo kwamba yametajwa hapa, haya hayakati ndoa, pamoja na kuwa ni matatizo na ni haramu na ni jukumu ambalo kwamba mwanamume hujichukulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda kuhukumiwa hukumu ambayo kwamba haitokuwa ni raha kwake yeye. Kwa hiyo mwanamume anapokuwa mbali na wewe kwa muda mrefu, ewe dadangu, haimaanishi kwamba ndoa imeisha. Mwanamume anapokufukuza, anapokukasirikia, akakwambia nenda kwenu wala usije tena kwangu, bila ya kuwa amekuacha, hiyo haikati ndoa. Mwanamume akae na wewe, alale na wewe kitanda kimoja kwa muda wa miaka 2, miaka 3 bila ya kukugusa, haikati ndoa. Mwanamume akae yuko mjini, haji nyumbani, hakuulizi, hakupigii simu, wala hakupi nafaka, wala hajakwambia nimekuacha, haikati ndoa. Nataka kuwaeleza ndugu zangu kwamba ndoa hukatika kwa talaka peke yake. Inapokuwa mwanamume amekuandikia barua kwamba wewe fulana binti fulani, mimi fulani ibni fulani, na kuandikia karatasi hii nikiwa na khiari yangu na akili yangu timamu, kwa tarehe hii ya leo mimi nimekuacha talaka moja, mimi nimekuacha talaka mbili, nimekuacha talaka tatu, hapo ndiyo ndoa yako na yake zimekatika. Au mwanamume akupigie simu akwambie wewe fulana binti fulani, mimi nimekupigia simu hii kutoka sasa nimekuacha wewe si mke wangu, hapo ndio talaka imetoka na ndoa imekatika. Ama mwanamume aje nyumbani akwambie haya, mimi leo nimekuja baada ya miaka 2 sikuwa nimekuja hapa, kwa hiyo nimekuja kujivua hili jukumu ambalo kwamba niko nalo, kwa hiyo nakushuhudilishia wazazi wako, kutoka leo mimi nimekuacha, si mke wangu. Hapo ndiyo ndoa imekatika na hapo ndiyo ndoa hakuna. Lakini kote huko, kabla ya mwanamume kukuambia kuwa mimi nimekuacha, kabla ya mwanamume kuandikia barua ya kuwa nimekuacha, na kae na wewe miaka 2, na kae na wewe miaka 3, asikupe nafaka, asikupe haki ya ndoa, asikuangalie, asikupigie simu, ndoa haikatiki, iko pale pale ndugu yangu. Kwa hiyo usifanye haraka ya kuwa mwanamume ameondoka nyumbani kwa muda miezi 3, miezi 4, mwaka mmoja, ukasema mimi huyu si mume wangu tena, mwaka mzima hatuko pamoja, wacha nitafute mume niolewe. Utaishi ndani ya zinaa miaka yote ndugu yangu, na utakuwa ni mwenye kupata madhambi. Ama mwanamume kufanya jambo kama hili ni haramu kwake yeye. Wanaume haifai kuwatesa wanawake. Wanaume haifai kuwatesa wanawake. Wanaume, wanawake ni haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na ni jukumu na ni masulia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lazima tukae na wao vizuri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema istausu bin nisa'i khaira, kaeni na wanawake vizuri, waambieni wanawake maneno mazuri, mukae na wanawake kwa hali mzuri, mukae na wanawake kwa khairi. Kwa hiyo mwanamume ambaye kwamba kazi yake ni kumtesa mwanamke, hii ni mbaya na hii ni haramu na haya ni madhambi ambayo kwamba kesho hutokwenda kuyatahammal madhambi kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.